Boys wao ndo wanaongoza kwa kuiba wapenzi wa watu, especially kama ndo mzungu sijui nini hivyo. Beach boys hawa ndio, naomba nikufundishe kuogelea, ubakaji.
Ubakaji. Anakupeleka mwenye kina,
Akupeleka katikati ya maji huko, huwezi kupiga kelele, huwezi kufurukuta, huwezi kuogelea, kurudi. Shughuli yako imeisha.
anachukuliwa tu ndani wa maji.
Ukirudi kutamwambia nani?
Mnafanya mapenzi kama samaki.
Hapo umekuwa umefanya mapenzi au unakuwa umebakwa?
Ndo namna hiyo. Sababu anakuambia tena unatakiwa unipe ushirikiano ya juu, vinginevyo maji hapa. Mimi naondoka. Na anaanza kupiga zile makasia. Sio, jo, jo, jo.
Sicheki kama ni mazuri, lakini ndo nakwambia, yani sifa za beach boys sio wote, lakini baadhi yenu wanasababisha yani mnakuwa mna sifa mbaya.
Hata umesahau tena na wizi.
Ndio wizi mkubwa. Sio kama kwa sehemu kama Zanzibar, nadhani mtu yeyote ambaye akishatoka kutembelea mbuga, labda watalii ambao wanatoka nchi za wenzetu, akishatembea huko Serengeti sijui wapi, kitu kingine anataka kuona aenjoy beach Zanzibar. Tutakwambia, oh, I just want to go to Zanzibar. Their beach is so clean. Their beach is so beautiful. I want to go there. I want to see sijui sunrise, sunset. Alafu akifika huko ndo amkutana na huyu beach boy. Anaanza kudanganywa. Hapa na pale, hapa na pale. Au take you around sijui nini nini. Naiba wazungu sababu mnaamini wazungu wana nini? Wana hela. Kwa hiyo ukipata kidada chako au kibibi chako cha kizungu umetoboa.
Kwanza nikiongelea juu ya wa beach boy, wengi ni wavuta bangi na watumiaji wa dawa kulevya. Wengi sana. Iwe ni Mazanzibar hata huku tuseme ukanda ya pwani tu, wengi sana.
Bara.
Kama uamini toka sasa nenda hata hapa. Tunasema nini?
Koko. Au hapa.
Koko mbali hapa kwetu hapa chini.
Mbezi. Hapa Kawe Beach hapa.
Kawe Beach.
Ah, yes, hapa Kawe Beach.
Tembea hii beach wetu, fika mpaka kule mwisho ya wapi ile?
Beach sijui.
White Sand.
You beach komba wapi wapi?
Ya Jangwani Siblizi kule.
Huko huko.
Ndio utaelewa kitu gani kuna maana. Yaani wale unakutana wale ambao ndio mateja wavuta bangi ndio mabeach boy. Unategemea nini?
Inasikitisha.
Uhuni, bakaji, poraji na hiyo udanganyaji juu ya nini? Ya wanamke za watu. Sasa hivi ukienda Zanzibar, kila kijana anatamani kuwa beach boy.
Beach boy.
Watoto zile za Kizanzibar. Na malengo yake sio kufanya kazi wa beach boy kuweza kusaidia watu. Wengi yao kazi, malengo yao nipate demu ya kizungu.
Mwenye hela.
Nikishakamata demu ya kizungu, lakini vile vile ni namna gani ambayo unaweza kwa watalii wengine kuwatapeli ama kuwaibia mali ambao wanakuwa wako nayo.
Umetoboa.
Hiyo ndo target ya beach boy nyingi sana ambao wako Zanzibar. Na imefikia tu sasa hii kuna ambao wanatoka bara wanaenda kule kufanya hiyo kazi wa beach boy.
Ndio, wengi. Ndio. Ndio. So wanaambizana huku kuna fursa.
Na ukiangalia na kweli sasa unajua watu hasa wageni ambao wanatoka mbali, wale uelewa yao juu ya kitu ya beach boy wanakuwa wanakuya nayo, lakini wakifika kumbe wanakutana wa beach boy wa tofauti wa kwetu.
Light skin, fursa.
Ye anamupa imani, anajua beach boy ni mtu ambaye atamsaidia akiwa mwenye mafukweni huko, unaona anamsaidia katika hiyo mazingira kuweza kujua vitu gani na vitu gani na mazingira ya eneo hili. Lakini kumbe huku ma beach boy wanao matageti wao.
Yeah.
Kuna kuta anamuibia watu wanaibiwa matelefo, watu wako na bakwa.
Yes.
Huko naona wanawake za kizungu wako na tapeliwa.
Yes. Sana.
Na mavitu vingine nyingi sana ambayo iko nafanyika. Labda ianzishe operation.
The Bantu, the Bantu.